Yeah, kambini nilikaa kwa muda kidogo. Ramani yangu ilikuwa ni ya kwenda kukaa Tanzania ndani ya wiki 5 au wiki moja au mwezi mmoja kama na siku kadhaa hivi. So nilitembelea marafiki zangu, nilitembelea ndugu zangu, nilionana na watu wengi sana ambao nilikuwa nimewamisi. Baada ya hapo nikawa naangaliana na muda.
Mwana we, mwana we. Mwana we, mwana we.
Wawa.
Kalo chali nimupike no pasi eno. Bo.
Tuanje,
Ufua dafu. Mwana we.
Namuna cho bilasumbua tositangolo ndale bolo chulumba kauwe.
Bino bimusha to moto anyanula mwana maja muchumba.
Hata sakini lole
Kumbe tarehe chenu zile chini. Tarehe chio to zile chini.
Kioto. Eh, tolo katisha tikalo. Unalo katisha na tiketi hilo nalo
Bono banu mule bajirani.
Eh, salama jambo. Ndiwa jirani vinga.
Ndio bidi to no.
Sababu hapo ukiacha na ndege inakuwa ni shughuli nyingine, gharama zinaongezeka. Kwa niliangaliana na muda, ilipofika tarehe 10 ya mwezi wa kwanza nikabidi nichomoke nitoke kambini, niende Kigoma, nipande Kigoma. So nikatokaga kambini, ilikuwa ni mchana ya tarehe 10, tukaenda hadi Makere kwa rafiki yake na braza pale, tukapiga story, tukaangalia TV, muda ukafika nikaenda kuoga, and then braza alikuwa anasukasuka mishe pale ya kunipeleka huko nani, kunipeleka Kasulu ili niende hadi Kigoma. Kwa hiyo yule dereva akaja akaongea na braza, braza akampa maelekezo, huyu dogo usimwache popote tofauti na sehemu fulani aliyomuelekezaga. Akamwelekeza, yani usimwache kabisa. Fresh fresh. Kapakiza mabegi nikapanda, tukachomoka. Njiani kabla tujafika Kasulu tukakumbana na polisi. Polisi pale ikazingua, kauliza, nyie mnatoka wapi? Nyie ni wakaaji wa sehemu gani? Wakajieleza, and then mimi natokea wapi? Nitasema natokea wapi? Aha. Mimi nikajieleza ya kwangu pale, wakaniomba kitambulisho. Kuna namna walifahamu tu kuwa huyu sio hapa, sio Mtanzania kifupi. So wakanitoa kwenye gari nikateremka, wakaomba kitambulisho, nikawapatiaga pasipoti yangu. Baada ya kuwagei, akaniacha kwanza pale, akaenda kuongea na wale wengine askari wengine wa polisi ambao walikuwa nao pale. Kana wanaongea ongea kule, wanaongea, then akaja kuniita njoo, nikaenda. Dereva akaambiwa, wewe teremsha mizigo yake hapa, nyinyi muendelee na safari, yeye tunabaki naye hapa. Dereva akamwambia, mimi huyo dogo nimepewa nisimwache njiani, yani nisimwache, inabidi nimwache sehemu ambayo nimeagizwa. Kwa hiyo nyie ongeeni bila shida kabisa, mimi nitasubiri, kimaliza endelee na dogo bila shaka. Okay, wakamuelewa and then wakaanza kuniuliza vitambulisho vingine, sijui karatasi ya njano, sijui na karatasi inayoonyesha kwamba nimepigwa chanjo ya COVID. Bahati nzuri nilikuwa nimepigwa chanjo ya COVID, lakini nilikuwa sijaenda na yale makaratasi ya kuonyesha kwamba nimepigwa chanjo. So ikabidi nipigie nyumbani, nikamwambia huku nimeshikwa na polisi na wanahitaji karatasi fulani.
Hebu angalieni kwanza kwenye kabati fulani, labda mtaiona, ili mnitumie hata picha niwaoneshe. And then nikawaambia pale kwamba kufanya check up nilifanya, nilienda chanjo, nikapigwa chanjo ya COVID, but ile karatasi sina, ila uhakika ni kwamba nilipigwa chanjo mbili kabisa kwenye mwili wangu. Huko wakawa natafuta kule, nikawa najibu maswali, walikuwa wananiuliza mambo mengi, and then wakanitoa kwenye Kiswahili wakaingia kwenye Kiingereza. Okay, na mimi nikaingia nao. Jamani, muhimu sana, ni muhimu sana kujua baadhi ya lugha, hata kama sio zote, angalau Kiingereza kidogo. Mimi sikijui, lakini siku hiyo kidogo kilipanda, kidogo kilipanda, nikashusha yale nayafahamu fresh, mambo yakaenda. Nikajaribu kupigia ambassador wa Sweden, but ilikuwa imeshakuwa jioni tayari, hakukuwa namna ya kuwasiliana nao. Yani ofisi zilikuwa zimeshafungwa na mnajua siku za sikukuu. So baada ya muda kidogo, kabla huko nyumbani hawajanipigia kwamba wameona, jamaa akasema ah, basi poa, mimi naona kwa maelezo uliotoa we ni mtu mwema, hatujaona baya lolote. Kwa hiyo chukua kitambulisho chako, tunakutakia safari njema. Sema poa, nashukuru sana. Ila wakanionya kwamba mara inayofuata jitahidi sana unapokuja kwenye nchi za watu unafuatilia taarifa zote muhimu ili uwe umeenea kabisa. Nikamwambia poa, mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu na hapa ndo nipoishia. Kwa hiyo mara inayofuata mimi nitajitahidi kama mnavyosema. Okay, wakaniacha nikaingia kwenye gari tukaendelea na safari. Hiyo ni tarehe 10. Kufika Kasulu, nikachukua usafiri mwingine. Sasa pale nani madereva wenyewe mabasi au mataksi hayo walikuwa wenyewe na mawasiwasi. Kuna taarifa zilikuja huko, sijui njiani kuna kama wanawaita wakina nani, kama walikuwa wanatoza kodi, kama walikuwa wanakagua haya magari yao. Kwa hiyo kuna muda tulikuwa tunaacha barabara kabisa hii ya lami tunaiacha, tunaingia kwanza huku kwenye minini huko, sijui barabara hazieleweki, tunajipenyeza kwanza huko and then tunaenda kukata huko mbeleni, so mpaka tunafika Kasulu nani Kigoma, yani tumechoka. So shangazi alikuwa na taarifa yangu ya kuingia Kigoma, so akatoka kule chini nyumbani kwake akaja kunipokea Kigoma, tukaenda kulala Ujiji, usiku kaingia, and then asubuhi akaenda kupokea watoto wake pia ambao walikuwa wanatoka kwenye, maana na wenyewe walikuwa likizo. Unajua kipindi hicho walikuwa wamefunga shule, kwa walikuwa malikizo huko Mwanza, mapale pale Kigoma, wale wa kidogo. So ilipofika asubuhi, mimi nikakutana na babangu mwingine, tukaenda kufuatilia swala la tiketi ya kunipeleka Sada. Hapo ni tarehe 11 sasa. Kwenda kwenye vituo ambavyo tuliendaga pale pale Ujiji tu, vya Masaratoga, mashahala manini, mabasi haya makubwa makubwa, tunakuta tayari basi zimejaa, hata hizi za kulipia la sijui 100,000 zimejaa, za ngapi zimejaa zote kabisa. Tukatokaga pale tukaenda tena kule kwenye stendi ya mabasi yenyewe, maana kule ofisi zao zipo nyingi sana. So tulipofikaga kule tukapata basi tukalipia, nikachukua tiketi yangu and then ndo nikateremka Ilagala. Kaenda Ilagala kule nikakuta shangazi washafika kule tayari, nikazunguka pale nikalala huko. Hiyo ni tarehe 11. Tarehe 12 ndo nikatoka huko Ilagala nikapanda tena mjini Kigoma, nikaenda kwenye stendi ya mabasi. Usafiri ulikuwa ni kutoka pale saa 1. Kwa hiyo nikazunguka zunguka pale, nikaenda kwenye restaurant, nikatumia chakula, nikasajili line ya Vodacom, maana nilikuwa tayari na Airtel. Sasa nilikuwa nataka ninunue simu ya smart kitochi hizi ambazo zina WhatsApp na nini. Nikaenda kwenye shop fulani hivi nikazunguka pale nikapata, Bahati mbaya haikukuwaga inaeneza vigezo ambavyo mimi nilikuwa nahitaji. Hizo ma WhatsApp zilikuwa kama zimesha expire kama nini. Kwa hiyo ikanibidi niwarudishie simu yao, na wenyewe walikuwa waliridhia kabisa, maana nilichowaonesha, niliwaambia kabla ya kununua mimi nahitaji smart kitochi ambayo inakuwaga hivi na hivi na hivi. Kwa vile vigezo kuna baadhi ambavyo havikukuwepo. Kwa nikarudisha simu, nikachukua hela yangu mfukoni, nikachomoka. Mida ikafika, nikaingia kwenye stendi pale, nikachukua nikanunua mavyakula, maana mle ndani pia wanauzisha haya mavyakula ambavyo mtu anaweza kupeleka safarini. Nikanunuaga nikaweka kwenye kamfuko kangu, kaondoka. Hiyo ni tarehe 12. So safari ikaanza saa 1, kulikuwa kunapiga mvua kabisa hiyo siku. But tukatokaga hapo tukaanza safari usiku usiku usiku, asubuhi asubuhi asubuhi, mchana, inafika mida ya jioni, sijui saa ilikuwa 11 ile ndio tunaingia tena stendi ya Magufuli. But kipindi tupo njiani migration, tulikuwa tupo Morogoro kama sijakosea. Mtu unapotoka Kigoma nafikiri unapitia Morogoro, sijui mikoa ya Tanzania, lakini nakumbuka ilikuwa ni Morogoro pale tukastopishwa na migration. Migration ikaingia kwenye gari, haya vitambulisho, kila mtu aweke kitambulisho chake mkononi. Haya, akatoa vitambulisho. Jamaa ambaye nilikuwa gani nimekaa naye pale akaniuliza, "Oh, na kitambulisho?" Nikamwambia, "Eh, nacho." Nikatoaga passport yangu, akaja anakagua. Kufika kwangu akaniuliza, "Wewe umetoka Kigoma, Kigoma sehemu gani?" Nikamwambia Kigoma sehemu fulani. Wewe Kigoma unapafahamu kweli? Nikamwambia ndio, Kigoma napafahamu, mimi nimezaliwa Kigoma. Oh. Kaniuliza maswali pale kidogo, nikawajibu kawaida tu, yalikuwa majibu maswali ya kawaida. And then wakatuacha tukaendelea na safari sisi wote, sikuona hata ambaye alipata shida pale kwenye ile basi. So tukaendelea na safari mpaka tukafika Dar kwenye stendi ya Magufuli pale. Nakumbuka tunaingia ilikuwa ni saa 11 kama sijakosea. So brother akaja kunichukua, tukatoka pale stendi tukaenda kuchukua usafiri mwingine, ilikuwa ni bajaji ndio tuenda kuchukua, ikatutoa pale mpaka kanani fulani sijui kanaitwa Mawe Pande, sijui nafikiri ni Mawe Pande kama sijakosea, Mawe Pande. Brother ukiliona ile nafikiri niko sahihi, Mawe Pande ndo panapoitwa. Hapo Mawe Pande nimefika ni tarehe 13. 13 kaoga nikalala, asubuhi ikanibidi niende Kariakoo tarehe 14 sasa kununua baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navihitaji na wengine walikuwa wananiagiza na nini. Nikaenda Kariakoo nikazunguka pale kutafuta ambavyo walikuwa wameniagiza agiza manguo, sijui mafuta, sijui manini. Baada ya kueneza kila kitu nikarudi nyumbani, nikaanza kupanga vitu, kufunga mizigo, kila kitu. Baada ya kufunga mizigo sikumaliziaga, ikabidi nikasema kwamba hii nitaifunga kesho. Kwa usiku ukaingia, watu tukatumia chakula tukalala. Saa 11 ile nakumbuka, sababu safari ilikuwa ni saa 4, kwa 11, 5 heures du matin, 11 nikachukuaga bafu, nikaingia bafuni nikaoga, nikamalizia kupanga nguo, and then ambaye nilikuwaga naye akapigia usafiri, aka request. Sasa hivi ana request usafiri kwenye nani, kwenye simu, akaanza kucheki, huyu hapa yuko sehemu fulani, huyu hapa yuko sehemu fulani. Tukachukua kwanza bajaji, kaenda kuita bajaji, akaja bodaboda, sorry, tulichukuaga bodaboda kwanza. Bodaboda ikatutoa pale mpaka huko kwenye barabara kubwa, and then aka request bajaji ambayo ilitoaga sasa pale mpaka Huko stendi hapa, huko nani airport. Sasa huko njiani kwenyewe sasa ulikuwa ni msala, mnatembea kidogo stop, nakutana na foleni, naendesha kidogo foleni, kidogo foleni, foleni, yaani mafoleni yalikuwa ni mengi sana. Hata magari marefu, yani magari yamepangana huku na huko. Na kuna mara unakuta sijui barabarani kuna ujenzi, sijui kuna mara unakuta sijui kuna nini, mambo mengi sana. So kuna muda kabisa bajaji yule dereva alikuwa na experience yake, ana tunaacha kwanza barabara huku, tunaingia huku mitaani, tunapasua huko, tunaenda kuingilia mbeleni huku. Kuna muda kabisa unakuta gari mbili zimeacha nafasi kidogo, anajipenyeza pale. So ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hatari. Kawa ananipigia simu ambayo tuliondoka naye, "Vipi, ushakuwa wapi?" "Mimi nishakuwa sehemu fulani." Na mimi nishakuwa sehemu fulani, mafoleni huku ni hatari, sijui nitakuja kukuta hiyo ndege kweli. So tukaendelea tukavumilia hali, nikawa namwambia mimi natakiwa niwe pale muda fulani, kwa hiyo jitahidi sana kadri uwezavyo ndugu yangu, huo muda ufike, mimi tayari nishakuwa pale. Jamaa alijitahidi kabisa, alikuwa anapenyeza huko kwenye magari sijui nini, mpaka tukaenda kufika pale airport.
Nimemkumbuka baba yangu mpendwa, narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, nikamuone baba yangu mpendwa, hey, nikamuone baba yangu mpendwa, hey.
Then pale airport nilikuwa na dagaa ambazo nilikuwa nimezifunga kwenye begi. Hizo dagaa zikatakaga kuniletea kasheshe. Usafiri pale, ili usafirishe hizi mboga za nani, za dagaa hizi masamaki, sijui wao wanaruhusu kama kilo 5. Sasa mimi nilikuwa na kilo zaidi ya 5. Kwa hiyo wakanizingua pale, hizi dagaa vipi, kitambulisho? Nikamwambia sina kitambulisho, lakini hizo dagaa ni za kwenda kutumia, kwani wana hamu sana na hizo mboga, kwa hiyo ndio maana nimezinunua ili ni. Akasema hapa tunaruhusu kilo kama zilikuwa ni kilo 5 kama sijakosea, hizo ndo za kwenda kutumia kabisa, ila zaidi ya hapo haturuhusu. Sasa inakuwaje? Wewe kama una mtu yako, ndugu yako hapa, ndugu zako wako wapi, wapeleke hizi mboga nyumbani. Nikamwambia ambaye alikuja kunisindikiza mimi asharudi tayari, amerudi. Wewe kwa hiyo wewe tafuta namna, hizi mboga haziwezi kwenda, ni nyingi. Sema okay, basi poa. Kwa hiyo inakuwaje? Tukaongea pale, and then baada ya hapo nikaenda kupimisha mizigo pale, kupima hivi mizigo imezidi. Sasa inakuwaje? Bahati nzuri yule alikuwa mwelewa ambaye alikuwa pale akaruhusu kwamba sawa, nyinyi wawili mko pamoja, okay. Kwa hiyo unaweza kumsaidia huyu ili mradi kilo zienee na yeye mzigo wake uende. Tukahamisha baadhi ya vitu kwenye begi ya mgongoni na hii begi kubwa nini, ale kupima ikawa imeenea, akaturuhusu tukaenda. Tukafika pale immigration, tukakaa kwenye foleni, tukafikia, tukaingia. Ile tunaingia kule ndani, ile begi na yenyewe watu kule wanatusubiri. Wewe umeshapita hapo? Walianzaga na yule ambaye nilikuwa naye, akamzingua pale. Wewe chukua vitu vyako tufuate huko. Niwafuate niende wapi? Na mimi nakuja kuingilia kesi. Sasa namwambia awafuate, mnaelekea wapi? Eti kwamba wewe njoo tu huku kuna nani, inabidi ujieleze. Ajieleze vipi? Kuna nini? Baada ya hapo kama walimpigia simu kule wakamwambia sio huyo, ni huyo hapo. Kwa mimi ambaye nilikwenda kuingilia kesi nikaambiwa sasa ni mimi, kumbe si hakuwa yeye. Aha.
Na yeye akawa sasa ananitetea mimi. Yeye sasa akageuka mtetezi, akaanza kunitetea mimi. Tukaanza kujieleza pa sasa mimi tunaenda huko kuna nini? Akaniambia huko kuna begi lako limeshikwa. Limeshikwa kuna nini? Wewe njoo tu utaenda kujielezea huko huko. Yule akaruhusiwa, haya wewe nenda uingie kwenye ndege, huyo hapa tunaenda naye huko chini. Haya, akaenda akaingia kwenye ndege huko ana wasiwasi kabisa, na mimi huku nikawafuata, tukachukua lifti tukateremka chini huko. Teremka kule chini, nikaenda kukutana tena na begi langu, lile begi la mboga. Kaanza kuniuliza kuhusu mboga, sijui kitambulisho, na mimi ninunuaga kitambulisho pale pale airport. Kwa hiyo nikawaonesha kitambulisho, na kwenye kitambulisho wakanielewa, then wakaniruhusu nije nipande huku juu niingie kwenye ndege. Tukaingia na yule jamaa mwingine akanifuata, tukaenda naye mpaka kule kwenye ndege. Nakumbuka kwa watu wale wa mwisho mwisho kabisa, mimi niliingia kwa wale watu wa mwisho mwisho. Kaingia nikamkuta kule amewapigia watu nyumbani kwamba Fariji huku amestopishwa na hivi sijui kama yuko wapi. Kwa watu kule washakuwa na wasiwasi kinyama. Fashi vunjwa vile, shima vile na vile. Hivyo ingia ndoro yake ikatulia kabisa, alikuwa na wasiwasi. Najua mtu umesafiri naye pamoja, alafu ije itokee tu la kutokea eti amestopishwa sijui nini, lazima mtu uwe na wasiwasi. Kwa hiyo nilipofika ndo akapata utulivu kabisa, akasema afadhali. So tukaingia kwenye ndege, saa 4 ilipofika tukachomoka.
Kwetu, nyumbani, narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, nikamuone baba yangu mpendwa, hey, nikamuone baba yangu mpendwa, hey.
Tukachomoka tukafika Qatar. Sababu majira ya Qatar na Tanzania yako sawa. Kipindi ambacho tulitoka Arlanda kwenda Qatar, tulitoka saa 9 huku Arlanda, tulifika Qatar saa 5, ambako na Tanzania ilikuwa ni saa 5. Kwa hiyo tulikuwa tumepishana masaa mawili kati ya Sweden na Qatar, ambapo ni hayo hayo masaa mawili sisi na Tanzania. Kwa hiyo tukatoka saa 4 tukaenda kufika kule Qatar, sikumbuki ilikuwa ni saa ngapi. Ila pale sasa tulikaa muda mrefu sana, hayakosi hata masaa sijui 7 tuko pale. Imagine. Kwa tulizunguka we, tukapiga story, tukasimama, tukakaa, tukaenda kununua chakula kwenye restaurant ya pale. Nakumbuka tuliingia mpaka TikTok, tukaingia TikTok live, ambao walishiriki siku hiyo nafikiri walituona. Ingia live, tukaanza kupiga story, hamna cha kufanya, basi mnafanyaje?
Kwetu, nyumbani, narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, nikamuone baba yangu mpendwa.
So hapo hapo muda ulipokaribia, tukaenda kwenye ile gate ambayo tulichukuliaga usafiri. Muda wakaanza kupanga watu kwenye, tukakaa kwenye foleni, tukapita kwenye ukaguzi, tukaenda kuingia kwenye ndege.
Kwetu, nyumbani, narudi nyumbani, kwetu, nyumbani, nikamuone baba yangu mpendwa, hey, Muone baba yangu mpendwa, hey. Mbaki salama, hey, tutajaonana, hey. Nimemkumbuka baba yangu mpendwa.
Safari ikaanza, tukaja kufika Sweden na saa 12 ya asubuhi. And then pale tukaangalia utaratibu wa kutoka pale Arlanda twende T-Centrale kwenye kituo cha matreni na mabasi. Tukachukua usafiri tukaenda kufika T-Centrale. T-Centrale tukachukua mausafiri yetu, maana tulikatishaga tiketi za treni za kwenda na za kurudi. Kwa kwenda ndo kipindi kile ambacho tulichukuaga za kwenda na kurudi, ndo hivyo tulivyorudiaga tarehe 16. Tukachukua usafiri, mimi nilichukuaga treni na yeye akachukua treni akaenda kwao, mimi nikaja hadi Göteborg. Fika Göteborg nikachukua basi mpaka nyumbani. Nikafika nyumbani tukachukuaga selfie, nikatuma Facebook moja kwa moja kuonesha kwamba nimefika salama. So tukafurahi kuona tena nimefika salama bila changamoto za ajabu. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo usafiri wangu ulivyokuwa kuanzia kwenda mpaka kurudi. Kwa kifupi, maandalizi ya safari. Unapokuwa kwenye safari, unapokuwa kwenye maandalizi, kwanza unafikiria kuhusu kwenda mahali fulani, ni vyema sana kufuatilia taarifa za nchi ile, unafuatilia kuhusu masuala ya vitambulisho, vitu gani vinahitajika unapoenda nchi fulani, vitu kama na hivyo vitasaidia sana. So tiketi yangu kama nilivyosema ilikosti 7,000 za hapa Sweden na 465, ambazo kwa hela za Tanzania ni kama 1,000,000 na laki ngapi, ambao najua hesabu mimi hata sikumbuki, ila 7,000 ni kama dala, yani kama dala 700, kwa ni kama 1,000,000 kama na 600,000 700,000 hivi kama sijakosea. Hiyo ni kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa hiyo ukigawa mara pili utapata kwenda ilikuwa shilingi ngapi na kurudi ilikuwa kiasi gani. Visa, nili apply visa ya kuvisit family. Kwa hiyo kwenye kuvisit family visa yangu ilikosti dala 50, and then kulikuwa hizi fees kama ndo taxi niziite hivyo kama nini, ambayo ilifika kwenye kama dala 55 hivi. Visa kabisa ilikuwa ni dala 50, na hiyo una apply ndani ya wiki moja kama sijakosea. Sidhani kama inaweza kupita wiki mbili utakuwa umeshapata. Kama itakuwa ni kama wataku reject, kama utakuwa accepted, hapo utakuwa umepata majibu yako tayari. Na ni simple tu kwenda online una apply, unaandika immigration sijui ni nani yao nimeiweka kwenye video ya kwanza kama sijakosea.